Alright. Welcome again to another tutorial of the topic differential equations. So in the previous tutorial tulisoma jinsi ya kusolve non-exact differential equations kwa kutumia method of integrating factors. So ukikutana na equation nyingine unaweza ukashawishika uiweke in this form, utafute integrating factor alafu ufanye ile method. Lakini kuna mazingira hii kitu hii inakuwa not needed. Unakuta kunakuwa na equation ambapo hakuna haja ya kutafuta nini integrating factor. So you encounter a situation where there is no need of finding the integrating factor. So once you encounter such a situation, means there are other methods you can solve it. So for example, let's see this example here. Anasema solve the following differential equations. Kuna hii hapa x squared dy dx plus 2xy is equal to x. A, B ni hii cos x dy dx minus y sin x is equal to 2x plus 1. C ni hii tan x dy dx plus y sec squared x is equal to cos x. Na D ni hii hapa sin of inverse of x dy dx plus y over the square root of 1 minus x squared is equal to sec squared x. So ona tutakapo solve haya maswali utakuta hatuhitaji kutumia integrating factor la nini. For example, ile A, tuanze na A. So A ni hii hapa x squared dy dx jumlisha 2xy sasa na x. So badala ya kugawanya hapa na x square nini, utafute f of x, utafute integrating factor and etc. We iangalie, angalia upande kwa umakini sana. You see we have x squared. Eh? The derivative of x squared is 2x. And then we have y, the derivative of y with respect to x ni huyu dy dx. So you can reduce this kwa kutumia product rule, itakuwa ni x squared times y. So ukifanya product rule ndo unarudi hapa juu. Kwa hiyo keep x squared constant, differentiate y, jumlisha keep y constant, differentiate x squared. Kwa hiyo umeona swali linavyoisha kiulaini, eh? Kwa hiyo inakuwa ni yani una haja ya kutafuta integrating factor. So inakuwa hivi, you integrate both sides, huku nitapata hivi sasa na x squared over 2 plus c. Hiyo this is the answer, the solution of this one. Or angalia ile part B now. Part B hiyo ya cos x, tuifanye. So part B ni hii inasema cos x dy dx minus y sin x is equal to 2x plus 1. So hii pia angalia kwa karibu upande huu, usitafute cha integrating factor wala nini. You see derivative of cos x ni negative sin x, umeona eh? Derivative of y ni dy dx. So hii ni d dx, so we have y cos x. So product rule ukirudi huku juu ndio inakuwa hivi, eh? Weka cos x constant, differentiate y, jumlisha weka y constant, differentiate cos x. So ni sasa na 2x plus 1. Sasa product rule niandike sasa product rule. Sasa inakuwa hivi. So this one is d y cos x ni sasa na 2x plus 1 dx, integrate, integrate. Kwa hiyo tunabaki na y cos x ni sasa na 2 x dx jumlisha dx ambayo itakuwa ni sawa na 2x squared over 2 jumlisha x jumlisha c. So eventually tunapata y cos x ni sawa na x squared plus x plus c. So this now is a solution ya ile differential equation kule juu.
Yeah, let's see part C now. Part C na yenyewe tunaona ni aina hiyo hiyo, hiyo hapa ya tan x. So yenyewe iko hivi, part C iko hivi, tuna tan x dy dx plus y sec squared x is equal to cos x. So if I differentiate hii hapa again, if I differentiate tan x napata sec squared x. If I differentiate y napata huyu. So na hii can reduce it by using product rule, inakuwa kama hivi. Kwa hiyo hii ni d y tan x sana cos x dx. So integrate. So tunapata y tan x sana sin x plus c. So this is the solution of that one. Now let's do the final one. The final one here, sin inverse of x. Kwa hiyo ikoje? Iko hivi. We have sin of inverse of x. So this is dy dx jumlisha y over the square root of 1 minus x squared ni sawasawa na sec squared x. So again, angalia upande kwa karibu. Derivative of sin of inverse of x ndio hii 1 over 1 minus x squared, alafu derivative of y ndio hii dy dx. Kwa hiyo again, by product rule, hii itakuwa ni derivative ya y sin of inverse of x sawa na sec squared x. Kwa hiyo hii itakuwa kama hivi, ni sawa na sec squared x dx. Kwa hiyo integrate, integrate. Huku tunapata hivi, huku tutapata tan x plus c. So it's the solution of this one. So kila saa lazima utumie integrating factor. Unapokuja swali la aina hiyo, saa nyingine tulia, tulia, liangalie kwanza, pengine ni rahisi kuliko unavyodhani. See you in the next tutorial.